Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hello, kwani ulizani nini?
Yaani PMTV.
Na bwana Godi.
PMTV hiyo.
Mimi nilikuwa sijui, yaani jomba, nilikuwa sijui kama hii ndio ile PMTV.
Mjomba, hii ndio PMTV.
Eh? Yaani mtu na mtu.
Update zote za mchezo unapata humu.
Yaani mtu akitaka kuangalia habari za mchezo.
Humu akitaka kuona God Yanga FUMAU MASHAIRI yote anapata humu.
Yaani na mpira chuma tano zote naona.
Zote.
Ya njomba, haya dada unasemaje?
Kwani kiki makonde yakiishi tu?
Yaani huyu ya, yaani wewe hizi mechi mbili, ile ya juzi kule na Namungo na hii ya leo ndo zilizosababisha Yanga sie tunaona mambo ya makombe yanakuja mengi.
Kinaishajua chani wako. Kinaishajua chani wako. Ai. Ndio. Nyinyi mnakaa mbele, njooni huku ba.
Jamani, na nyie ni yenyewe Yanga au kama ni Yanga njoeni huku tuongee na wananchi vizuri.
Kwa hiyo ile mechi ya Ruangwa na mechi hii ya EF ndio imefanya muone makombe yanajinyosha hiyo.
Yaani makombe hadharani kuanzia sasa Yanga, yaani tunaona kabisa ubingwa huu unanukia kama mchele wa nyumbani.
Bingwa.
Ndugu mwandishi,
Bwana
Mchele wa Mbalali.
umemkochea jina lake kwanza.
Godi, hiki kichapo cha magoli 5 mlio nini?
Ndugu mwandishi, usimuite Godi, Umemharibia jina lake.
Hebu mwambie huyu
Kasemaje?
Anaitwa Godi Chanchoni Mbangula Yanga.
Unaitwa nani?
Godi Chanchoni Mbangula Yanga.
Godi Samsoni Mbangula Yanga,
Yanga
Ili jina lipo kwenye cheti ama jina umejipa mwenyewe?
kadi zote za Yanga za wanachama zangu
Kwenye cheti hilo.
Linasoma Godi.
Godi sa hiki cha utaifa, hiki cha Yanga, umeona?
Nikusomee, unaona Godi, Godi, Godi Chanchoni Mbangula.
Ngoja nikutolee vyote uone.
Godi Chanchoni Mbangula.
Godi kabadilisha jina jamani.
Naitwa Godi Samsoni Mbangula Yanga.
Chanchoni Mbangula Yanga.
Umeona hii? Hii ndio imeandikwa kabisa.
Huyu Mbangula nani yako sasa?
Mbangula mtoto wa njomba.
Mtoto wa mjomba, yani huyu ni ndugu kabisa na Chanchoni Mbangula.
Mbangula mtoto wa njomba.
Yaani tumbo moja mama tofauti na Chanchoni Mbangula.
Sawa. Godi, kichapo cha magoli 5 naona mnazidi kukiendeleza leo hapa. Ihefu ambaye alitamba kule alipokuwa kwake Mbarali, lakini leo amekuja kuhemea hapa katika uwanja wa Azam Complex. Namna gani ambavyo mnamwambia? Namna gani ambavyo mnaambia hao waliobaki? Mkiwa mnaendeleza bwana ushindi mfululizo.
Kwanza tuwape taarifa kwanza watu waelewe. Inawezekana kuna watu hawaelewi namna Young Africans mikakati yetu ilivyo. Sisi mtu akileta dharau lazima kisasi kimkute. Yaani kama tumeweza kumfanyia kisasi Belouizdad, tumemfanyia
Basi. Basi.
Basi nini?
kisasi US Monastiri.
Iko kisasi kabla hujamaliza. Sio mchambuzi ba.
Hebu nipe lile shairi la kisasi.
Kuna nini?
Mjomba na huyu anaimba huyu.
Kwani chani wa mjomba huyu?
Hebu imba kidogo.
Niache uhuru wa kuimba, mtu kala goli 5 hapa.
Jana
Wewe unataka nsiimbe?
Hebu nipe hilo shairi.
Iya. Limepigwa mpira kisasi, Ihefu tumewaliza. Tumewagongea pasi leo tumewaduaza.
Za
Wananchi ndio sisi, raha zimefululiza.
zimefululiza
Wamekula goli 5 Ihefu walima mchele.
mchele
Walidhani na leo tena eti watabahatisha. Cha kushangaza wamekutana na Yanga inayotisha.
na Yanga inayotisha.
na Pacome.
Cha moto wamekiona goli 5 wameveshwa. Kama goli 5 ndogo wewe ulipigwa ngapi?
Umekula ngapi?
La Pacome wewe ulikula
Kama goli 5 ndogo.
Wewe ulikula ngapi?
ngapi?
Pacome kafanyaje?
La kwanza Pacome goli
Nimesikia
Umezuzwa Kakambani,
yeye kaweka kambani, akafata Mudathiri na Maeso Ki Stefani.
Stefani,
Yuwapi Maxi Nzengeli na Okrame Jishiani, wamekamilisha 5 walizopigwa Ihefu na Makolo.
Tiani, Makolo, Makolo walizopigwa.
Madunduka Makolo.
5. Hebu rudieni hapo.
Kwani leo kuna mchezaji yote humu aliyeshinda kwa Makolo leo kashinda?
Yaani humu amekosekana mmoja tu, yaani yule Musonda ambaye hapa, yaani kachukua goli Hokla, lakini waliobaki mtu na mtu wote yaani ukisikia Nzengeli aligonga EF akagonga na Makolo huyo huyo.
Wote. Nani? Aya. Kachukua mtu na mtu uwe. Ba.
Ukisikia Azizi ndo huyo amefunga EF na aliwafunga Makolo huyo huyo.
Ndio. Mmoja.
Yaani ukisikia Pacome aliwafunga Makolo na ndio akawafunga na EF huyo huyo.
Mtu mmoja. Mtu mmoja.
Yaani huyo huyo.
Ba.
Yaani Kasolo Oka kachukua goli la Musonda.
Ndio. Kwa hiyo mtu anapokuja anasema ba leo kama Yanga amecheza na Kibonde.
Na Mudathir.
Kwani wewe ulipigwa ngapi?
5.
5. 5.
Sawa, wanasema mbio za ubingwa lakini bado hawajakata tamaa. Jana wamecheza mchezo wao wakikusanya alama 3, lakini kesho naye hapa hapa wamerudi kutoka kule Morogoro.
Huyu bwana wewe umetumwa.
Kambi
Pira fyutu fyutu.
imeambia Godi mita nimetumwa.
Ngoja, wewe umetumwa. Hivi mbio za ubingwa na nani?
Eti, na
Tofauti ya alama ngapi mpaka sasa hivi kwenye table?
tuambieni.
Hebu kuweni kwanza wawazi, msiwabembeleze bembeleze, msiwapetipeti.
Msiwape moyo.
Kama mtu ana hali mbaya ya kufa, mwambie, manake wazungu walishakataa hizo mambo. Wazungu walifikia kipindi ambacho bwana wewe una kansa, wanasema wewe bwana kutoboa utateseka, saini hapa umalize uhai wako, shughuli iishe, usiteseke. Sasa nyinyi mnawalea makolo, mnawaambia eti kwamba kuna
Mama naaga dunia.
Kwa hiyo nyinyi mnawaambiaje?
mbio za ubingwa na wao, na nafasi ya pili wanagombea na nani sasa? Kama wanagombea ubingwa, nafasi ya pili wanagombea na nani? Yaani sisi Young Africans sasa hivi tunaambizana mashabiki wa Yanga, sisi kuna mechi zetu 5 tunatakiwa tuje kuzipiga mfululizo, tuchukue alama zetu 3 kila mechi, 15 tunakusanya. Hapo si tayari tumeshamalizana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa hiyo michezo iliyobaki 5-5.
Yaani michezo yetu iliyobakia mitano ya kuchukua alama 3 katika kila mchezo ni pointi 15. Tukichukua hapo sisi hatuongei na mtu, tumeshamaliza hiyo michezo mingine, tunakamilisha ratiba.
Basi. Basi.
Sasa hivi tulichokifanya, tunatengeneza gap la points ambazo tukiwa na mchezo wa robo finali, yani kwa mfano kesho si wanatupangia Mamelodi, yani ndo maana ndo tunomtaka,
Na nantaka.
Kwenye draw.
yani ndo mnyonge wetu.
Ba, tulimtaka kweli kwenye grupu lile, tulimtaka.
Kwa ile group tulikuwa tunamtaka akakimbia akamleta National.
Mamelodi ndo nani yenu?
Sasa yule ndo tunayemtaka kesho tupangiwe. Wakati tunapangiwa robo finali, sasa tunacheza ile leo ligi, baada ya siku mbili robo. Yaani una uhuru wa kucheza ule mchezo wa ligi kuu ukapanga kikosi cha aina yoyote kwa ajili ya kubalance mchezo wa robo finali, kwa sababu gap la point linakuruhusu kutokupanga full mkoko. Si unaelewa maana full mkoko? Yaani kuna zile nondo zile.
Kabicha kabicha kabicha.
Kwa mfano leo wewe umeona Ihefu alivyopangiwa, au hujajiuliza kwa nini wamekula 5? Diarra amerudi golini baada ya chuma 3 walizokula Namungo.
Ndio. Namungo kule Mtwara, Lindi.
Umeona ile rotation yeye, maana sisi tunafanya rotation, wenzetu wanafanya.
Naiona Roshan.
Nyinyi mnafanya rotation?
Umeelewa vizuri?
Simba Makolo anafanya Roshan.
Kwa hiyo kilichofanyika leo baada ya kupanga full booster, golini karudi Djigui Diarra, kula ubavu wa kulia Yao Kouassi, huku kushoto Kala Kibabage, double sentafu wamecheza Diki na mwenzake Roho Mbaya askari, kwenda kwa namba 6 baada ya Khalid Aucho kupata zile injury, karudi mwenyewe Babu Kaju. Na kitu ambacho kinanifurahisha, kinanipa imani namna ambavyo Babu Kaju hizi mechi mbili amezicheza, yaani kwenye kiwango kizuri, na mwalimu anampa dakika 90, kwa maana ya kwamba hata kama robo finali tutamkosa Aucho bado kwenye injury, ina maana Sure Boy ana uwezo wa kucheza dakika zote 90 vizuri. Leo hakuna mchezaji amenikosha, yani amenikosha.
Kama Babuka
Azizi Stefano assist 3 goli 1.
Ki Stefani Maestro. Wewe ulizani kwa nini Feitoto alivyokuwa anasema bana kwenye mbio hizi za kiatu nyuma yako kuna Azizi mwenyewe akasema ba na mheshimu yule mtu sitaki kushindanishwa naye. Alikuwa anamaanisha leo assist 3 ina maana, si ndio?
Chuma 12 kwa
Leo
Assist 3 na goli 1.
12 lakini 12 kwa 12.
na michezo ngoja, na michezo haya hapo, na michezo
Kana assist na michezo.
Ana michezo 18.
sawa. Azizi ana goli 12, Fera ana goli 12. Yanga ana mechi ngapi kwa Azizi?
17.
18.
18 ile 20.
Na Fei 20, bado michezo miwili. Azizi hiyo michezo miwili, ujue Azizi hajacheza.
Ba ukiona Fei anaongoza, Azizi hajacheza.
Yaani ukiona Fei anaongoza kwa magoli, basi ujue Azizi hajacheza mechi bado.
Maestro Stefani hajacheza. Ba kulambila wako.
Yaani tulieni, hizi mechi mbili za vipolo hizi, Azizi anarudi pale, kila mtu atakaa kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo tunamaliza na hivyo, unasema unamtaka Mamelodi, humtaki ASEC Mimosas.
Yaani kesho kwenye kupanga makundi, mmekosea sana kutugea Mamelodi. Yaani hapo ndo tugeni Petro.
Petro de Luanda.
Yaani tunataka ule mbabe.
De Luanda.
Yule Aseki msitupe kabisa sisi, yule mnyonge.
Asa kwa anasema Yanga namba 2.
Hajafungwa hata goli. Huyo unayemtaka.
Wala tumtaki.
Mamelodi hajafungwa goli.
Petro de Luanda.
Huyo mwache aje.
Mgumu anasema kwenye nyavu.
Mwache aje machinjioni. Ule uwanja Benjamin Mkapa ni shimo la moto. Ukija pale lazima upate dawa yako.
Kichinjio.
Yaani mwache aje. Mamelodi ndio timu pekee ambayo tulikuwa tunaisubiria.
Shukrani sana.